Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mataifa ya Magharibi yanakwepa mazungumzo muhimu yanayotokana na matakwa ya mkataba wa Umoja Mataifa, kwani hayana hoja za mazungumzo ya ukweli kuhusu masuala yanayohusiana na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Ukraine. Anasema mazungumzo makubwa yanayozingatia ukweli na kuheshimu mahitaji yote ya msimamizi wa Umoja Mataifa yanaepukwa na nchi za Magharibi. Inaonekana hayana hoja za mazungumzo ya uaminifu, waziri wa Urusi alisema. Lavrov alisema kuwa katika taarifa za sasa za wapinzani wa Magharibi, Moscow inaweza kusikia tu itikadi kama vile uvamizi, uchokozi na upanuzi. Anasema hakuna hata neno moja kuhusu sababu za msingi za tatizo, kuhusu jinsi kwa miaka mingi wamekuwa wakikuza utawala wa wazi wa Nazi ambao huandika upya matokeo ya vita vya pili vya dunia na historia ya watu wake, aliongeza. Kwingineko, Ukraine inaanza kupoteza washirika katika nchi za Magharibi dhidi ya hali ya nyuma ya matumizi makubwa ya msaada kwa serikali ya Kiev na kuanguka dhahiri kwa mradi wa anti-Russia. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya jimbo la Duma la masuala ya kimataifa na kiongozi wa LDPR, anasema, nikimnukuu, anasema kutokana na kuporomoka kwa dhahiri kwa mradi wa kupambana na Urusi, Kiev inaanza kupoteza washirika wake. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuilinganisha Ukraine na mtu anayezama majini anayeweza kuwavuta wengine chini kwenye mashimo, Slutsky aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Kadiri muda unavyosonga ndivyo watendaji wa serikali wa Ulaya wanavyoondoka kwenda kwenye vyumba vyao, kwani wameanza kutambua ni kiasi gani kinachogharimu nchi zao na wao binafsi kumuunga mkono Zelensky na kueneza chuki ya Russophobia, mwanasiasa huyo alisema. Kulingana na Slutsky, wanachama wa AU wanaorodheshwa chini na chini kiuchumi ikilinganishwa na mataifa yenye mwelekeo wa BRICS. Mkutano kati ya marais wa Ukraine na Poland ambao ulitarajiwa kufanyika pembezoni mwa Baraza Kuu la Umoja Mataifa mjini New York haujapangwa bado. Marcin, waziri wa mambo ya nje katika ofisi ya Duda na mkuu wa ofisi ya kimataifa ya sera, alisema kwenye TV ya Poland. Gazeti la Rzeczpospolita hapo awali liliripoti kuwa mkutano kati ya Duda na Zelensky ulikuwa umegairiwa. Gazeti hilo linaamini kuwa mazungumzo hayo yanaweza kuwa na umuhimu mkubwa dhidi ya hali ya nyuma ya vikwazo vya ugavi wa nafaka wa Ukraine. Mnamo Septemba 15, Tume ya Ulaya iliamua kutorefusha marufuku yake ya uagizaji wa nafaka na bidhaa zingine za kilimo kutoka Ukraine, lakini iliitaka Kiev kuwasilisha mpango wa utekelezaji ili kuepusha upotoshaji wa soko katika nchi za AU. Baada ya hapo, Hungaria, Poland na Slovakia zilitangaza kupiga marufuku uagizaji wa nafaka wa Kiukraini kwa upande mmoja. Kujibu, Kiev iliwasilisha malalamiko kwa shirika la biashara ulimwenguni. Akitoa maoni yake kwa waandishi wa habari juu ya kupiga marufuku uagizaji wa nafaka kutoka Ukraine kwa upande mmoja, rais wa Poland alisema kwamba Kiev ilikuwa ikifanya kama mtu anayezama, akishikilia sana kila kitu kilichopo. Duda alisema kuwa Warsaw ilikuwa na haki ya kujilinda kutokana na madhara yanayoweza kutokea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema nchi za Magharibi ziliharibu utekelezaji wa mkataba wa Minsk na kwa hivyo zinahusika moja kwa moja na kusambaratika kwa Ukraine na kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe katika jamhuri hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Ukraine. Anasema Magharibi ambayo yaliharibu utekelezaji wa makubaliano ya Minsk inawajibika moja kwa moja kwa kusambaratika kwa Ukraine na kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe huko, alibainisha. Vilevile Sergei Lavrov hakukaukiwa na hoja zake. Pia anasema utawala wa Kiev hauwezi kuwakilisha wakazi wa Crimea na Donbas, hivyo kwa kuunga mkono Kiev, Magharibi kuna kiuka haki ya mikoa hii ya kujitawala. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Ukraine. Alisema uungwaji mkono usio na masharti katika miji mikuu ya Magharibi kwa hatua za utawala wa uhalifu wa Kiev si kingine ila ni ukiukwaji wa kanuni ya kujitawala kuhusiana na Crimea na Donbas ambayo inafuatia uingiliaji mkubwa katika masuala ya ndani. Akirejelea kanuni ya haki sawa na kujitawala kwa watu ambayo imeainishwa katika mkataba wa Umoja Mataifa, waziri huyo alisema mwanadiplomasia na wanasiasa wa nchi za Magharibi wanafumbia macho kanuni hii muhimu zaidi ya sheria ya kimataifa inapokuja suala la Ukraine, na kwamba wanadiplomasia na wanasiasa wa nchi za Magharibi wanafumbia macho kanuni hii muhimu zaidi ya sheria ya kimataifa inapokuja suala la Ukraine, katika kujaribu kupunguza sababu za msingi na kiini cha kile kinachotokea kwa kutokubalika kwa kukiuka uadilifu wa eneo. Alisema azimio la Umoja Mataifa la mwaka 1970 kuhusu kanuni za sheria za kimataifa kuhusu mahusiano ya kirafiki na ushirikiano kati ya mataifa lililopitishwa kwa kauli moja kwa mujibu wa mkataba wa Umoja Mataifa linasisitiza kwamba kanuni ya kuheshimu uadilifu wa eneo inatumika kwa mataifa ambayo yanazingatia katika matendo yao kanuni ya haki sawa na kujitawala kwa watu, na matokeo yake kuwa na serikali zinazowakilisha watu wote wanaoishi kwenye eneo fulani. Ni juu ya hoja kwamba wanazi mamboleo wa Ukraine walionyakua mamlaka katika Kiev kutokana na mapinduzi hawakuwakilisha wakazi wa Crimea na Donbas, Lavrov alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesisitiza katika ripoti yake kwamba mataifa yenye nguvu duniani lazima ilipe fidia kutokana na athari mbaya za ukoloni na utumwa wa nchi hizo katika mataifa mengine. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa amesisitiza kwenye ripoti yake kwamba mataifa hayo lazima yalipe fidia. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, amesema kwenye ripoti yake kwamba tathmini ya hasara za kiuchumi zilizosababishwa na makosa ya kihistoria na majeraha yaliyotokana na ukoloni na utumwa inaweza kuwa ngumu sana kutokana na kupita muda mrefu na vile vile ugumu wa kuwatambua wahalifu na waathiriwa. Guterres amesisitiza umuhimu wa nchi zote kutekeleza ahadi zao ili kukabiliana na athari za utumwa zinazoendelea kuwaathiri wanadamu. Ripoti ya katibu mkuu wa Umoja Mataifa imeongeza kuwa hadi sasa hakuna nchi ambayo imewajibishwa kikamilifu kwa matendo na hatua zake za kuwakosesha makazi kikatili watu milioni 25 hadi 30 kutoka Afrika. Katika ripoti hiyo, Guterres amependekeza kuwa mataifa yaliyozikoloni nchi nyingine yazingatie hatua nyingine za kushughulikia athari mbaya za utumwa na ukoloni, ikiwa ni pamoja na kuomba radhi kwa umma, ukarabati wa kiafya na kisaikolojia na kuhakikisha kuwa uovu huo haukaririwi. Mwezi Julai mwaka huu, Umoja wa Ulaya ulisisitiza haja ya kulipwa fidia kutokana na ilichosema kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu, ukisisitiza kwamba rekodi ya wazungu katika biashara ya utumwa imesababisha mateso yasiyoelezeka kwa mamilioni ya watu. Ikumbukwe kuwa kwa zaidi ya miongo kadhaa nchi na wanaharakati barani Afrika na Caribbean wamekuwa wakitoa wito kuwajibisha nchi zilizohusika na utumwa na ukoloni kwenye nchi hizo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.